Voices of Hope, a Walk with Jesus moment, a space of divine encounter where Jesus is lifted, lives are transformed, and hope is restored. Powerful experience through word, worship, prayer, and real life testimonies. It is a place where heavens meet earth, destinies are awakened, and presence of God becomes real. Be part of a generation hungry for God and pursuing His purpose and walking in victory. Join us every Wednesday with Pastor Charles Njoroge. Lega satara bagada balalosia da bagada bash. Libo sana makandere rebegidia balalosia talala bagada ba. Ushalalala magariba sidi begedebe. Jesus, we bless your name. Oh, we lift your name, Jesus. Lebo sakada bagada balalobosia ndere begedebe. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe Bwana ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema. Umejawa, umejawa Bwana. Baba, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Oh, kama siyo Bwana lekasatarabagadabalalo, kama Bwana delusketevelegidia mazando rabarabalagadadia, ningekuwa wapi mimi? Umejawa mighty God. Umejawa lebo satarabagadabalalo. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema. Baba satara bagadaba. Oh, umejawa na rehema na neema. Umejawa, umejawa Bwana, umejawa, umejawa Bwana. Oh Bwana,
Kama siyo wewe Ningekuwa wapi mimi?
Kasatarabagadabalalos.
Kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi?
Limomomosikadabagadabalagadarias. Mighty God, rekabasatarabagadaba. Yes, our God. Tungekuwa wapi sisi Bwana?
Kama sio upendo wako, tungekuwa wapi sisi?
Elefekuwa na magadabagadabalalisha. Makazotarabagadabalaba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh Bwana.
Umejawa na rehema na neema tele.
Shatarabagadabasanda.
E Bwana, Osharamamasa.
Leposakadabagadabagada. Oh, selibaragadabagadabalalos la. Open your mouth from wherever you are.
Oh yes, Lord,
Lift the name of the Lord on high. Mwambie Bwana, kama sio wewe, kama sio neema yako, tungekuwa wapi?
we give you thanks.
Tungekuwa wapi?
Sheramala, ningekuwa wapi?
Tungekuwa wapi? Adui angekuwa ametumaliza. Adui angekuwa ametumaliza.
Ningekuwa wapi kama sio upendo wako Bwana?
Kama sio neema. Oh, shalalalalabo.
Oh, ningekuwa wapi mimi kama sio ushindi wako?
Le mama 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 zetererererebo. Le pevelia la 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 bo. Le kayanda la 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 bo. Hiyo jamii muinue Bwana.
Ningekuwa wapi mimi?
Si ni neema yake, si ni upendo wake.
Jawa na rehema na neema tele.
Oh, shatarabagadaba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Yes. Ndiyo Bwana. Mwezi wa Disemba, si ni Bwana ametukusanyisha, si ni Bwana ametupea nafasi ya kuona mwezi wa mwisho.
Kama sio ushindi wako, ningekuwa wapi mimi?
Ni neema, ni rehema, ni upendo.
Kama sio neema yako, tungekuwa wapi sisi?
Shatarabagarabalalaba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Shalalalalalalalabo.
Umejawa na rehema na neema tele.
Lela siandererererebo.
Umejawa na rehema na neema tele.
Mighty God. Shena na na mana magadabalalalalalala.
E Bwana,
Ooh.
oh yes Lord,
Oh, shatarabagarabasandere. Inulia Bwana ibada ya shukrani, mwambie Bwana, siku ya leo tumekuja kusema ni asante.
we bless you, we glorify
Siku ya leo tumekuja kuangalia nyuma na tunaona kweli ni neema. Not unto us.
Sima.
Mwana Saburi, mwenye Saburi anasema 115.
Asante Lord, asante Lord,
Lekazanderererererererebosalalala. Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, tungekuwa wapi sisi? Kama sio neema yako, tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele,
Oh, shatalalaba. Na rehema.
na neema tele.
Bwana
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa, umejawa. Ukiangalia maisha yako, uangalie nyuma, uone kile Mungu amekuepusha nayo.
Umejawa na rehema na neema tele.
Pengine ungekuwa umeisha, ajali barabarani, moto, kuuawa.
Umejawa na neema,
Mimi nimekuja kuleta ibada ya sifa na shukrani kwa Bwana.
umejawa
Tunapomaliza mwaka wa 2025, tunapomwambia Bwana ya terererere bokoria la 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 la.
neema tele. Umejawa Rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes, Lord. Bwana. Umejawa na neema na neema tele. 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 E Bwana, kutukuzwa usitukuzwe sisi, bali litukuzwe jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda, maana yeye ni Mungu. Afanyalo ni lenye linafaa, anafanya lile ambalo hata zaidi ya kile sisi tunaweza fikiria. Si Bwana atukuzwe milele. Oh, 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 umejawa na neema na neema tele. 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 Umejawa na neema. Oh, worship the Lord wherever you are. Let the house be filled with the presence of God. Let the presence of God fill your life now. Let the presence of God fill that place. Let the presence of God fill that gathering. Let the presence of God fill that family. Let the presence of God fill that journey. Yes. Umejawa na neema.
Neema tele, umejawa na rehema na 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 neema tele, umejawa na rehema
Yes. Tafakari kile Mungu amesema tunapomwambia. Tafakari. Tafakari. Ona nyuma mahali Bwana amekutoa. Hii ni neema wapendwa. Huu ni upendo.
Na neema tele.
Feketebelege lekosatadabagadaba. Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba, umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Bwana, umejawa.
Umejawa na neema na neema tele.
Sema
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba, umejawa Bwana, Bwana, Bwana,
Umejawa na rehema na neema tele.
shangilia, sema makaza talalalalalalala bosiandererererebo.
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa Baba, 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 Baba,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Dunia yote na mbingu zinatambua kwamba umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Mataifa yote yanatambua ukuu wako.
Bwana umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
ndio Bwana umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndiyo Bwana, juu ya rehema zako Bwana, mahali tulikuwa tuangamie, neema yako, rehema zako zikaingilia, tukaokolewa.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa, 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 umejawa. Hey, yatakabasata lalagadabagadabalada.
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndiyo, ndiyo Bwana,
Lefekete fekete liadabagadaba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Bwana, Bwana umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Etalala gada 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 yanderererererererere.
Umejawa na rehema na neema tele.
Yafakaskopetele di mahadamane. Leko sanagine mekuaza zadagi anamane.
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndiyo Bwana umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba, Baba, Baba umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
oh my God.
Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba, umejawa Baba, Baba, Baba,
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema
Baba.
Yes Lord,
na neema tele.
Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
ndiyo Bwana.
Baba, Baba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Yes, our God. What shall we render unto our God because of his goodness and mercies?
Umejawa na rehema na neema tele.
Rekabaganda mashanda, rekabaganda masaya, rekabaganda mazata, rekabaganda mazata.
Umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Si siku ya leo Bwana aonee mtu huruma, Bwana ahurumie mtu, mtu aweze kusamehewa, mtu akombolewe siku ya leo.
Umejawa na rehema na neema tele.
Walioonewa na adui waweze kukombolewa, walioinamishwa siku ya leo kwa sababu ya huruma za Bwana.
Umejawa na rehema na neema tele.
Rekabaganda mazata, rekabaganda mazaya.
As we are being refreshed in the presence of the Lord, lekazatalalalalo lifefetekeliza zaduage elushkevetelize nzeteluga delevelia dadabagadaba.
Oh yes, Lord. Rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Baba na rehema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema Na rehema na neema tele. Umejawa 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 na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema na rehema tele.
Oh, liba baba la gada bala la la.
Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kada balane. Uli fafakena mazata la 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 bagada bala la bala bala gada bale. Lefe feteke de begede belia zaza bagada bala lo sata la bagada bala.
Umejawa na rehema na neema tele.
Elijah taze zebelia da bagada bale namande.
Umejawa na rehema na neema tele.
Mighty God. Jesus, Jesus.
Umejawa na rehema na neema tele.
Yes. Mukielekea nyumbani, Bwana wajaze na neema.
Umejawa na rehema na neema tele.
Bwana wahurumie. Bwana wajalie neema za safari.
Umejawa na rehema na rehema tele.
No accidents, no emergencies. We cancel them in the name of Jesus because of the mercies and the grace of God.
Umejawa na rehema na neema tele.
No accidents, no emergencies, no premature death.
I've come to declare, oh,
Umejawa na rehema na neema tele.
Because of the mercies of God.
receive it now. Receive the grace of God. Be a partaker.
Umejawa na rehema na neema tele.
Be a beneficiary of the mercies and the grace of God.
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndio Baba.
Umejawa na rehema na neema tele.
Mighty God.
Umejawa na rehema na neema milele yote.
Oh, may you be a beneficiary. Where we are, the presence of God is real.
Umejawa na rehema na milele Ebeneza.
I feel the fire of the presence of God. I feel the grace of God upon my life.
Umejawa na rehema na neema Hosenu.
Oh, liba baba la gada ba la gada ba la la ba sanda. May the Lord bless each one of us. May the Lord bless you.
Umejawa Yesu we na rehema milele yote.
May every blessing of the year 2025 locate you because of the mercies of God, because of the grace of God.
Neema zako zimetubeba.
Yes.
Umejawa na rehema, umejawa oh.
Yes.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema
Na neema tele.
Umejawa
na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema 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 tele. Umejawa na rehema na neema. Tumwambie Bwana, umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Sema, umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Sema, mighty God,
Umejawa na rehema na neema tele.
na neema tele. Worship the Lord wherever you are. Lift your voice and say, lift your voice and say, lift your voice and say, raise your voice and say, raise your voice and worship the Lord.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Raise your voice and worship the Lord. Raise your voice and worship the Lord. Raise your voice and worship the Lord. Raise your voice and say, raise your voice, my brother, my sister.
Umejawa na rehema na neema tele.
Raise your voice and say,
Umejawa na rehema na neema tele.
Raise your voice as you remember where the Lord delivered you.
Umejawa na rehema na neema tele.
My God. Maana ninakoselelelelelelebe.
Umejawa na rehema na neema tele.
My God. Yes, Lord. Umejawa, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
My God, my God, my God.
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa. Umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes, Lord.
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema. Ndiyo Bwana. Umejawa, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa, umejawa na rehema.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Yes, Lord. In the book of Psalms 103, the Bible says, verse 2, the Bible says that bless the Lord, bless the Lord, O my soul,
Oh yes, Lord.
And forget not his benefit.
Hear this. The Bible says,
Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefit. You know, one of the benefits of the Lord is the assurance of salvation. That we are saved not by what we have done, not by giving, not by a good righteous life, but by the mercies of God. Bwana anatuhurumia, anatutoa kutoka vifungo vya kila aina.
Brethren, the Bible says, forget not the benefit of the Lord.
That is why we are telling the Lord, umejawa na rehema na neema tele. God in his stores, he has the riches of his mercies, of his goodness. And that is why the psalmist says, Zaman, forget not
forget not.
Kuwa na mambo mingi, we jua ya kwamba umesamehewa, umeokolewa kwa sababu ya upendo wa Bwana. Na ndiyo maana huwa tunasema, tunapenda kuhubiri kwa crusade ya kwamba John 3 verse number, is it 3:16? Let me take it in Kiswahili. It will be better for us. Ya kwamba John 3:16. Where is that? John 3:16. John 3:16. Oh, reba. As you testify to your friend, testify to your parent, testify to your brother, testify to that neighbor in that vehicle, testify to your, is it gentlemen? Testify to them of the goodness of the Lord. John 3:16, the Bible says, John 3, Yohana Mbatizaji 3:16 inasema ya kwamba I feel the power of God.
Yes.
And I want you to believe the Lord. Pengine umefungwa na vifungo vya kila aina. Nataka uamini Mungu katika hiyo nyumba. I have testimonies that people are listening to this worship and deliverance began. Healing took place. So I'm calling you to the God who does. A God who is faithful. The Bible says 3:16 of John inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na ujue hupendangi mtu kwa sababu ako na vitu ama unafaidika kwake. Unampenda tu. Mungu aliupenda ulimwengu bila kupewa chochote. And remember, ulimwengu ulikuwa umepotoka, lakini Baba akaupenda, akanipenda, akakupenda kwa udhaifu wako. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwanawe wa pekee Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya ulimwengu uliokuwa umeibiwa, uliokuwa umepotelea Bwana. Like the prodigal son, alikuwa amepotea, alikuwa ametoka nyumbani na kiburi na majivuno. Although ni vizuri ukifika mahali kwingine, it's good to understand what is yours, your well, your inheritance. Bwana asifiwe. Najua tumezoea kucondemn, kurebuke the prodigal son. He has the better part of him. We'll come to that next time. Akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie. The qualification of what? Ili yote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. The ticket to eternal life is believing in the Lord. It's not giving. It's not having such an expensive suit. Glory to Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Unaweza vaa hivi na uende kuzimu. No wikire thuti njega teno, muceti mwega, no gahĩa mwaki-inĩ. Lakini Biblia inasema ya kwamba amwaminie, he who confesses him. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni baada ya kujua ule uzito, ule upendo. And by the way, we are in the month of December. This is the month where we celebrate our loved one. Go to your friend. Thank God. Our Father in the Lord, Apostle, on Sunday alitunenea, go and search understanding thanksgiving. Na alituambia ya kwamba it is good to acknowledge even the smallest thing a person has ever done to you. Go to your wife, go to your children. The other day she had a birthday and she told me, "Daddy, remember, uliniahidi kitu." And because I wanted to be a good father, I didn't want to become a wicked father. Yule unamuitisha mkate, anakupea nini? Mawe. Unamuitisha samaki, anakupea kiongoyo. Ni kiongoyo
Mnyama nyoka.
na mnyama nyoka.
Our God is a good God. Is a righteous father. Is not a wicked father. Semeo, your son can, Samal can tell you, "Daddy, buy me a shoe." Umpelekee nini? What I'm saying is, it's good we acknowledge the love of God. Ukiona mtu ambaye anapendwa and hakuna return of the love, ujue kuna shida. And that is why I tell the married people, it's good to appreciate even the smallest thing. Become a blessing to your parent. Do you hear my cameraman? Become a blessing to your parent. Mnunulie hata kama ni maua. Usingoje afe umpelekee kwa kaburi. Mi sitaki maua kwa kaburi. Nataka maua nikiwa mzima mzima. Nataka unibariki nikiwa mzima mzima. Wakati naweza kula nyama, wakati naweza kula kila kitu that is eatable. And God is also expectant. If my wife, your wife, your children, your pastor, and by the way, become a blessing to your pastor. Mtumie message, mwambie thank God because of you, my man of God, my prophet, my father, my mentor. By how God have used you to help me to be where I am today. Kwa sababu Mungu hutumia watumishi wa Mungu. Sijui ni jana ama ni juzi, I was telling my wife, there are times mtu anaweza kuja anipee 50 bob na nisikie huyu mtu amenibariki, huyu mtu amefanya kitu kubwa. And remember it's 50 bob. Lakini mwingine anaweza kuja na bahasha kubwa. But in the deep of my heart, I can sense hii ni mtego. It's good also to be discerning in this season. Si kusema ni mwezi wa maua na celebration. Be discerning. And remember the previous time we talked about being vigilant. Not go to that, but remain. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili yeyote amwaminie. Do you believe in the Lord? Have you confessed him as Lord and Savior? God is calling you. God is calling you. God is calling you. My listener, God is calling you. Come to Jesus. Believe in him. The ticket to eternal life. Huu uzima wa milele hautapatikana kwa sababu ya watu wamekuwa wakienda kanisa every morning, every lunch hour, every evening service, every revival. Hapana. Tiketi ni kumwamini Bwana and to value the work of the cross. Praise the name of the living God. Wakati unaamini hiyo kazi ya msalaba, wakati unatambua hiyo kazi ya msalaba, glory to Jesus. Yeyote amwaminie, John 3:16, ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie. Kila mtu, sio kabila fulani, kila kabila, haleluya, imwaminio isipotee. And note this, yeyote amwaminie, kila mtu, si kila familia. This is an individual case. You know there is a corporate case, but this is an individual case. This is an individual concern. Yeyote amwaminie, kila mtu. Wokovu si wa baba yangu. Baba yetu ni mchungaji. Hauwezi sema kwa sababu our father is a pastor, we are good to go. No. Salvation is personal. Tell your neighbor, salvation is personal. Salvation is personal. Salvation is personal.
Yes, salvation is personal.
Hallelujah.
Yes.
Amen. This girl here, akifika umri mwingine anaelewa wokovu ni nini. Bwana asifiwe. Na ninajua kuna wengi wamewahi ona akiniombea.
We have that fun. Now, I want to encourage parents. Kuna, you remember our uncle, Baba Mdogo, Pastor Steve.
Yeah. Yes, I do remember him.
That one day he came at our home na akatuambia, akatupea hili neno ambalo linasema in the book of Proverbs ya kwamba train your child as he is young, and when he grows up they will not depart from that.
Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Yeah.
I don't know why I'm going to that, but I want to encourage every parent.
Yes. It is true.
The way you see coming to her here, there's something I want to grow in her.
Yes. Oh, yeah.
Ukituona kwa TikTok tunaombeana, tumepiga magoti naanguka.
Oh.
Kwani unasema ni vibaya? Wenye wanapea watoto sigara wafanye kama walevi, waanguke nayo. Ewe, be a good parent.
Oh, yes.
Show them the right way.
It's true.
Do you remember wakati tulikuwa tunaombea mahindi, unaanguka nayo chini,
Oh, yes. It is true. I do remember. Kea mikono ndiyo hiyo.
unaziangusha until mama anakuja anasema, na ngui nĩ cirarĩa mbembe mũno.
Yeah.
Ti ngui mami, nĩ ithuĩ twĩ na Willy twahoyagĩra mbembe tũgacikohora, because we could see Bishop Pius Moiro and Margaret,
Ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Oh, yes. Yes. It is true. Oh, yes. Oh, yes.
Bishop Margaret Wanjiru, yeah, and Pastor Lai, and we could watch these other bishops like Bishop T.D.
Yes, Margaret Wanjiru Bishop. Yes. It is true.
Jakes.
Oh.
We could see them praying for people, and people could be slain. Na ithuĩ tũkiuga twagĩtigwo atĩa? Mbembe pa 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 pa. Mami akauga nĩ ngui, ti ngui mami, nĩ ithuĩ.
It is true. It is true.
We are confessing.
Oh, yes.
But we thank God. Today, we are here because of the mercies of God.
Yes. Hallelujah.
You are there, you are not born again. I would like my brother Willy. He's my elder brother. I love him so much. He's a minister of God. He's a worshiper. To lead all those who would like to come to Jesus. Awaongoze kwa ombi la toba. As we continue, kwa sababu I cannot imagine you are listening this being a sinner. Na ni kwa rehema, ni kwa neema. And by the way, wacha niache hiyo. Lead them into the prayer.
Hallelujah. Kwa wale ambao unatufuata na bado hujuana na huyu Kristo, kama vile mchungaji amesema ya kwamba kutokana na kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 ya kwamba yeyote amwaminie Yesu Kristo atakuja kuokolewa. Na leo hii ndiyo siku, usiseme ni kesho, usiseme ni wiki ijayo, leo ndiyo siku ambayo Bwana ametengeneza. Na Biblia inasema ya kwamba ukisikia Bwana anabisha mlango na uweze ukafungua, na ili aweze akaingia ndani yako na apate mahali pa kukaa, apate makao pale. Leo hii ama masaa kama haya ndio wakati mzuri wa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu, na ili akukomboe na muandamane pamoja na yeye. Nakumbuka jana tukihubiriwa pale na our Bishop Mwando pale kuhusiana na the walk with God, vile unavyoweza kutembea na Mungu ndiposa maisha yako iwe salama. Leo hii kama vile alimwambia Ibrahimu ya kwamba you must walk blameless, vile vile leo hii Bwana anatuita ya kwamba uweze ukatembea katika njia zake. Ningeomba urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako leo hii. Najua mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha kutoka kwako. Nimetembelea njia mbaya, njia ambazo hazikupendezi, lakini leo hii Bwana, kupitia neno ambalo nimelisikia, liweze likanibadilisha, likanipatia maisha mapya na likanifanya kuwa kama wewe. Leo hii nakiri makosa yangu na dhambi, uingie ndani yangu, ufanyike kuwa Kristo na Bwana katika maisha yangu. Ninakupenda Yesu, ingia ndani yangu, upate makao katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na kuamini. Ningeomba ya kwamba niwaombee tunapoenda kutamanisha. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru maana wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya kipindi kama hicho cha kukuabudu na kukupea sifa Mwokozi wetu. Tumeona ukiwa mwaminifu kupitia kipindi hiki Baba yetu. Wengi wamekombolewa, wengi wameokolewa, wengi wamekujua Bwana. Endelea kupokea sifa na ushukurani. Leo hii Bwana, wale ambao wamepeana maisha yao kwako Bwana, endelea kuwahifadhi.
Endelea kuwafundisha, endelea kuwaongoza. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yao. Tunakuinulia sifa Bwana, tunakuinulia ibada, maana wewe ni Mungu. Hallelujah.
Oh, worship the Lord in the name of Jesus. Rema mama sika dabagadabada.
Oh yes, Lord.
No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you, Master. You are the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you. No one like you. You are the God of everything. No one like you. No one like you.
No one like you, Jesus.
Shalagivele mazata lagina maadabedia.
No one like you.
No one like you, Lord.
No one like you, Father.
As we come to the end of this service, end of this ministration, end of this worship, tell the Lord.
No one like no one like you, yes.
You
No one like you. Oh,
are the God of
be free.
no one like you. No one like you. No one like you.
No one like you, Jesus. No one like you.
Jesus. Oh, Rebakaza Nabagadabarada.
No one like you, Father.
No one like you. No one like you.
No one like you.
No one like you, Jesus.
No one like you, Master.
Oh, Rababa Sande
No one like you.
La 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 la.
God of everything.
Yes, Lord.
No one like you.
No one like you.
No one like you.
Ooh.
No one like you.
Makayande la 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 bosia la la.
No one like you, Jesus.
Lepeke zezuda blajin.
No one like you.
Master Jesus.
Oh, no one like you, Father.
Yes, Lord.
No one like you, Master.
Yes, Lord. Geluje, geluje
You are the God of
no breathing.
no one like you.
No one like you.
Oh, no one like you, Jesus.
Jesus.
No one like you.
No one like you.
Oh, like you, Jesus.
No one like you, Jesus.
No one like you.
You are the God of everything.
No one like you.
No one like you.
One like you, Jesus. No one like you.
La, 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 la.
One like you, Master.
Yes, Lord.
No one like you, Father. You are the God of
Everything.
no one like you.
You are the God of everything.
No one like you.
No one like you.
No one like you, Jesus. No one like you.
No
One like you, Jesus. No one like you.
You are the God of everything.
No one like you.
You are the God of everything.
No one like you.
Oh, worship the Lord. Tell the Lord. No one like you, Master. You are the God of everything. No one like you. You are the God of everything. No one like you. I want to pray for those people who feel like, who feel or who are sick. People who are saying that, Pastor, believe together with me, I'm sick. I have a parent. As we worship this song, that Every chain, every chain, break every chain, break every chain, break every chain.
Oh yes.
In the name of Jesus, there is power.
There is power in the name of Jesus
As we pray with the people and we worship the song. As we worship,
to break every chain, break every chain, break every chain.
maybe you have whatever condition, whatever sickness. I want to believe together with you that God is going to heal you, that God is going to make a way in your life.
There is power in the name of Jesus.
God is going to cause you today.
Yeah, in the name of Jesus.
I've come to tell you, this God we've sung and said that, oh, amejawa na rehema na neema,
To break every chain, break every chain, break every chain.
amejawa na ukuu wote. In the name of Jesus, I want to pray together with you and believe together with you.
Oh, there is power.
As the Bible says in the book of Exodus chapter number 23, verse 25. Chapter 23, verse 25, the Bible says, I will take sickness away from the midst of you. Mungu ameahidi ya kwamba atatoa magonjwa miongoni mwetu, iwe ni ndani yetu, kwa jamii zetu, makanisani mwetu, kwa taifa letu. Ametuahidi. Hallelujah.
Hallelujah.
Other scripture is in the book of the same Exodus 15, verse number 23. The Bible says, for I am the Lord who healeth you.
Hallelujah.
I'm the God who heals you. I'm not talking that Pastor Charles heals you. I'm coming with the word of the Lord. Goliath said, I'm not coming to you with javelin. I'm not coming to you with a AK-47, but I'm coming to you with the word of God. And I'm coming to you with the word of God, that I am the Lord who healeth thee. Also Psalms 103, verse number 2, the Bible says, bless the Lord who heals you all your diseases. The Lord is the one who heals all our diseases. There's a song that says he heals our diseases.
Oh yes, there is.
Do you know the song?
Yes, I do.
Kindly take us through as we pray.
Yes, I do. Oh yes.
In the name of Jesus.
I am the Lord who heals all your diseases.
Yes, I'm the Lord who healeth. Ya kwamba he heals all our diseases in the name of the Lord.
Oh yes, Lord.
Also Psalms 107 says, he sent his word and healed men and delivered them from their destruction.
Oh Jesus. Oh yes.
Deliverance is coming on your way. The deliverance of healing.
Oh yes.
Oh, Shataraba.
Jesus, our healer.
And healing of spiritual life, financial life, marriage life.
You are our healer.
Oh, your body.
We know you, Lord.
God is sending healing in your way because he's the one who heals us.
Oh yes.
Also in Isaiah 53 verse 4 and 5 says, by his stripes we are healed.
Yes.
Kwa sababu ya viboko 39 alichapwa na akaangikwa msalabani, ndiyo maana huwa tunapona.
Oh yes.
Alichukua magonjwa yetu akaenda nayo msalabani ili tunapona.
Oh yes.
Na unapona njia gani? Kwa kuamini tu.
Oh yes.
Unaamini na moyo wako na unakiri huo uponyaji.
Amen.
And the final one is Jeremiah 30 verse 17. Why am I quoting all this? You can speak to them. You can pray with them. Our father used to tell us, you cannot approach God with proverbs.
Oh yes.
Ndũngĩthiĩ kwĩ Ngai na thimo
It is true.
ũmwĩre Ngai nĩ ndoka kũrĩ we ta ũrĩa thimo yugaga. Yugaga atĩa yakwanyu? Warũgaga nĩeroragĩra. Hiyo ni mambo ya kikwenu, hiyo ni mambo ya kabila lenu, hiyo ni mambo ambayo hayana maana na faida, yanatumika kwa mambo mengine, lakini when it comes to the things of the word, to the things of the scripture, the Bible said Jeremiah 30:17, I the Lord will restore health unto you, and I will heal wounds, says the Lord.
Yes.
Huyu ni Mungu anasema. He is the Lord. He is going to restore whatever you are believing God for.
Oh yes.
That is the word. Let me conclude by praying for you. Father, in the name of Jesus Christ,
Yes.
I want to thank you because of your goodness and mercies. Ni asante kwa sababu ya dada zetu, ya ndugu zetu, wazazi wetu
Yes. Yes, Jesus.
na taifa letu,
Ndio Bwana.
wale wanakuaminia uponyaji.
Oh yes, Lord.
Wengine wako ICU, wengine ndio wanakuwa admitted right now, wengine hata hawajaanza kushughulikiwa. Neno lako linasema you are the God who healeth thee, who healeth us.
Oh yes.
You are the God who restores our health.
Oh yes.
Siku hii ya leo nimekuja kutangaza hilo neno likatimie katika maisha yao.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Shetani, hauna nafasi tena katika maisha yao, katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Nimetangaza damu ya msalaba, msamaha wa dhambi, uponyaji wa Bwana, kwa sababu alichukua magonjwa yetu. I declare you are healed in Jesus' mighty name. Thank you, Lord, we bless you.
We bless you, Lord.
Thank you, Father, we bless you.
Jesus, we bless
This month of December, I want to declare the covering of the blood of Jesus, even to those black spots, those who are demonically mentioned into demonic altars, that they are going to lose their life.
you. Oh yes, Lord. Oh yes. Oh yes.
I've come to cancel every demonic wording, every demonic writing. I've come to nullify every work of darkness over your life, over your destiny, and even to our young Gen Z.
Oh yes. Oh yes.
I want to declare, we shall not bury young people.
Oh yes.
Premature death is not your portion.
Yes. In Jesus' name.
I covenant you with long life in the name of Jesus.
Oh yes. Jesus.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Do you have somebody you'd like to wish a Merry Christmas and a Happy New Year in this life?
Oh yes. Oh yes. I have.
Kindly shout out.
Hallelujah. Ningetaka wish my wife and my daughter, my wife Veronica and my daughter Prince Jerry, wherever they are at Engineer. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Also too, ningeweza wish my mom and my dad, my brother Steve, my sister Faye and Angela and Arnold, Alvin, Alpha, tuko wengi. We have a Baby Taria, we have Naya, we have Zawadi. I wish you Merry, Merry, Merry Christmas.
Na mimi.
Oh, and my brother here, Charles. Oh, Merry Christmas. Na Mama Taria. Merry Christmas and a happy, happy New Year. Shalom.
Amen.
Amen.
God bless you in Jesus' name.